على آل محمد كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Riyadhu Salihina tumefika mpaka mlango nambari 25. Mlango huu wa 25, babul amr bi adai al-amana, mlango wa kuamrisha utekelezaji wa amana. Tumeizungumza japo kwa mukhtasari falsafa ya neno amana katika darsa zilizopita nyuma, tulipokuwa tukifasiri hizi aya za Qur'ani ambazo zimefunguliwa mlango huu. Ni mlango ambao Imamu Nawawi rahimahullahu ameuwekea hadithi kiasi nne hivi, nasi tumesoma hadithi ya mwanzo ambayo ilikuwa imegusia neno amana pamoja na mambo mengine. Hadithi hiyo ya mwanzo ilikuwa ni kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasimulia anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, ayatul munafiqi thalathu, alama ya mtu ambaye ni mnafiki. Na unafiki maana yake ni kudhihirisha jambo ambalo sivyo lilivyo ndani ya moyo. Alama zake kwa wale ambao hawawezi kujua ni kitu gani kaficha kwenye moyo wake, kuna alama maalum. Idha haddatha kadhaba, wakati anapozungumza lazima atie uongo. Wa idha waada akhlafa, na pale alipoahidi amekwenda kinyume nako. Wa idha itumina khana, na pale alipoaminiwa amekhini. Hapa ndipo ambapo imegusia mlango tunaoendelea nao, yani wa idha itumina, katika neno amana. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imewafikiwa na Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, wa in sama wa salla, na hata kama mtu huyu amefunga na akaswali, wa zaama annahu muslimun, na akajigamba ya kwamba yeye ni Muislamu, basi anakuwa yeye kapigwa muhuri wa unafiki, ikiwa ana sifa hizi tatu au moja katika sifa tatu hizi. Leo insha Allahu taala tutaondokea katika hadithi ya pili ya mlango huu, na hadithi hii ya pili, wa an Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu qala, tunapokea hadithi ya mtume kutoka kwa sahaba wa mtume ambaye anajulikana kwa katimu sirri Rasulillahi, mfichaji wa siri za mtume huyu Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amradhi, qala, amesema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadithaini, ametusimulia mjumbe wa Mwenyezi Mungu hadithi mbili, mambo mawili, matokeo mawili. Qad raaitu ahadahuma, mimi tayari nimeshaliona moja kati ya mawili hayo. Wa ana antadhiru al-akhara, na hivi sasa nimebaki nalingojea jengine. Katusimulia mtume mambo mawili, qad raaitu ahadahuma, nimeshaliona moja kati ya mawili hayo. Wa ana antadhiru al-akhara, na mimi hivi sasa nalisubiri jengine, na lazima litatokezea, kwa sababu aliyesema wama yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio ya nafsi yake anaposema jambo katika dini hii. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa hayasemayo ila ni ufunuo ambao unafunuliwa kutoka kwa Mola wake. Allamahu shadidul quwa, na mwalimu aliyemfundisha ni yule mwenye nguvu ya kuweza kupewa hii amana ya kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa Muhammad, naye Muhammad apate kuwafikishia watu kama vile ambavyo amefikishiwa yeye.
Sasa anayataja Hudhaifa ibn al-Yamani hayo mambo mawili ambayo Mtume Mwenyezi Mungu ameyazungumza, na moja ameshaliona, anangoja jingine. Anasema Hudhaifa, hadathana anna al-amanata nazalat fi jidhri qulubi rijali, ametusimulia Mtume kwamba amana iliteremka kiasili ndani ya mzizi wa nyoyo wa viumbe. Tumelizungumza neno amana katika falsafa zake ya kwamba maana iliyokuwa imetawala zaidi, kubwa zaidi, imekusanya maana zote ni uchungaji wa haki za Mwenyezi Mungu zote. Hiyo ndiyo amana. Na amana haikusimama katika maana moja tu kwamba mtu ameaminiwa kitu apeleke kitu chake. Ndiyo kwenye Qur'ani imekuja, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mrejeshe amana za watu kwa wenyewe pindi wakikuaminini. Lakini maana ya amana hapa hiya riayatullahi, ni kumchunga Mwenyezi Mungu katika amri zake na makatazo yake, ndiyo amana. Kila alichopewa mja ni amana kwake. Jicho lake ni amana, masikio yake ni amana, pua yake ni amana, ulimi wake ni amana, mikono yake ni amana, watoto wake aliowazaa ni amana, wazee wake ni amana. Alimradi amana ina mlango mkubwa. Sasa Mtume katamka maneno haya hapa, neno amana kwenye hadithi hii alipotaja Mtume ya kwamba annal amana tanazalat, amana iliteremka. Hapa amana qila inasemwa almuradu biha at-takalif, madhumuni yake hapa ni taklif, yani ulazima wa mambo fulani fulani mtu kalazimishwa nayo, allati kallafa Allahu biha ibadahu, ulazima ambao Mwenyezi Mungu amewalazimisha waja wake wafanye. Wakila, na pakasema vile vile maana ya amana kwa hapa hiya al-imanu, hii ni imani kwa hapa, nayo pia ni katika namna ya amana vile vile. Kwa hapa neno amana linafasiriwa zaidi kwa maana ya imani, kwa sababu kuna kitendo kimekuja nazala. Tayib, fa idha stumsika min qalbi al-abdi, hichi kitu kiitwacho imani kitakapokamatwa vizuri sana ndani ya moyo wa mja, qama hinaidhin biadai takalif, mja moja kwa moja hapo atakuwa amesimama kutekeleza lazima zote alizopewa na Mola wake. Hiyo imani pindi ikikamatwa vizuri ndani ya moyo wa mtu, mja moja kwa moja anakuwa laini kusimamia kutekeleza lazima zote alizopewa na Mola wake. Katika kuamrishwa anafanya, na kwenye kukatazwa anawacha. Na alipotamka Mtume nazalat, hii amana imeteremka fi jidri, ndani ya mzizi. Nazalat fi jidri, maana yake hapa inakusudiwa innal amanata, hakika ya hii amana ambayo tunaifasiri kuwa ni imani kwa hapa, kanat fi qulubihim, ilikuwa ndani ya nyoyo za viumbe tokea kuumbwa kwao. Bihasbi lfitrati, hii ni kwa kiasi cha tabia ya kimaumbile. Kila kiumbe ametunukiwa hidaya ya amana na Mola wake kabla ya kuja duniani hapa, yani imani. Thumma usilat, kisha baadaye hii amana ikaja ikachumwa ikaweza kupatikana lahum, na hao viumbe, bitariqi lkasbi, katika njia ya uchumi, yani anaichuma anaitafuta sasa. Na imani inaweza kuongezeka kwa kufanya mtu amali njema, imani yake inakuwa. Imani ni kama mmea uliooteshwa kwenye ardhi. Kuna wakati mmea kama uko pahala penye rutuba unastawi, unanawiri na unakuwa, na kama kutokea kiangazi mmea unasawijika, unakunyaa, unakufa kabisa. Na hivi ndivyo ilivyo imani ya mtu. Akipata mbolea nzuri kwa kufanya mambo mema, akipata mbolea nzuri kwa kusimuliwa maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kwake inakuwa kama chakula cha mmea. Ikiwa mmea unahitaji mbolea na maji na ardhi nzuri, na mwanadamu vile vile kwenye moyo wake anahitaji maneno ya Mwenyezi Mungu, anahitaji maneno ya Mtume. Hayo ndiyo mambo ya kuifanya imani yake ipate kupata nguvu, ikue.
Akikosa kitu hicho mwanadamu anafisidika, anaharibikiwa na imani, na huenda ikafa moja kwa moja, ikawa kuna kitu kwenye moyo. Kwa hivyo asili yake mwanadamu kapewa hidaya hii na Mola wake, na baadaye hii imani Mwenyezi Mungu amejalia inachumwa, inapatikana katika njia za uchumi, min alkitabi wa sunna, na uchumi huu unapatikana kwenye kitabu cha Mungu na katika mafunzo ya Mtume. Ndiyo maana akasema nazalat fi jidhrin, hii imani hii kwa hakika au amana ilikuwa imeteremka kwenye mizizi, qalbi rijal, qalbi rajulin, katika moyo wa mtu, au qulubi rijali, katika nyoyo za watu. Thumma nazala alquranu, kisha ikateremka Qurani. Faalimu min alqurani, viumbe wakajifundisha na wakatambua kutoka kwenye Qurani, imani zao zikakuwa. Wakajifundisha kwenye Qurani, Mwenyezi Mungu anaamrisha nini wakafanya, anakataza nini wakawacha, hapo imani zikakuwa. Waalimu min sunna, na wakatambua mambo katika mafunzo ya Mtume, wakapata yale Mtume anayoamrisha, wakayawacha yaliyokataza, imani zikakuwa. Hii ndiyo hali ya imani. Misdaqan liqauli llahi tabaraka wa taala, haya ni kusadikisha tamko la Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Suratul A'raf, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Mwenyezi Mungu anasema asili ya hii imani ambayo kaumbiwa nayo mja, labda aje aifisidi mwenyewe. Wa idh akhadha rabbuka, kumbuka vile vile alipochukua, alipopokea Mola wako ahadi, min bani Adama, kutoka kwa wanadamu wote, min dhuhurihim, tangu walipokuwa katika migongo ya wazee wao, hawajafika hata duniani bado, Mwenyezi Mungu amewatunukia hidayah hiyo. Wa ashhadahum ala anfusihim, na Mwenyezi Mungu akawashuhudisha juu ya nafsi zao hao viumbe kwa kuwauliza. Hayo ni katika mambo ya ilmu ya uluhia. Unaweza kuuliza hapo, nimeulizwa lini? Au kama nitakuwa niko katika migongo ya wazee wangu, sasa ninaulizwa nani hapo, na bado sijakuwa hata spamu, sijaingia hata katika tumbo la uzazi kuchukuliwa mimba. Hapo kama nitaulizwa, naulizwa kitu gani? Haya ni Mwenyezi Mungu, ni katika mambo hapa anatujulisha, ni mambo ya kimaumbile, mambo ya asili, kwa sababu ulipokuja duniani hukuvumbua njia yako mwenyewe ya kujia duniani, ni kwamba umekubali ile Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Ndiyo maana nakuuliza alastu birabbikum. Ukifika duniani ukapata fahamu na kuuliza mja wangu, mimi siye Mola wenu, siye mlezi wenu, mtakataa? Au iko factory yoyote ambayo imekutengenezeni nyinyi? Au ulifanya wewe window shopping ukachagua hasa umbo gani uchukue, sifa ya kiume na kike na urefu na ufupi na mweusi na mweupe? Ulifanya window shopping kwanza, alafu ukachagua mimi nitolee hiyo, nitolee hiyo. Ni kwamba umekubali vile Mwenyezi Mungu alivyotaka. Ndio Mwenyezi Mungu hapa anakujulisha waziwazi kwamba madhali umekubali kupokea umbo lilokupa, basi wewe huna mola mwingine asiyokuwa yeye. Alastu birabbikum, mimi sija mola wenu nyie? Viumbe vyote hapa kwa kuwa vimekuja kwa njia Mwenyezi Mungu aliyoitaka, hakuna aliyepinga. Hata kama wakitokezea watu waseme binadamu asili yake ametokana na cells ziitwazo chimpanzi ambazo zilikulia baharini kule, halafu zikaingia mpaka nchi kavu, wakawa magorila, wakawa manyani, baadaye tena anapata akili na hivi na hivi. Haya ni maneno ya kipuuzi, hayana ithbati yoyote. Tokea yaliposema maneno hayo, huyo nyani gani alionekana kwa binadamu? Wao waliotoa falsafa hiyo wamezaliwa na wanawake, wameonekana. Na kama alipata watoto, mtu kaona hasa mkewe namna gani anapochukua mimba mpaka kuzaa kwake, hakuona kwamba mwanawe kampata kwa njia ya kigorila gorila hivi kenda mwituni hivi, alafu akaja nyumbani ghafla hivi, hakuona hivyo. Halafu karne zimekwenda, miaka imepita kiasi ambacho haijapatikana kabisa maajabu ya kidunia kwamba magorila, makima, manyani wamekuja kwa binadamu, haijapatikana. Na likitokezea hilo, basi itakuwa ni katika maajabu ya kidunia, watazongea watu na magazeti kuandika na television kuonyesha na ghasia na kila kitu. Ni maneno ya kipuuzi. Alastu birabbikum, mmekuja kwa njia ile ile niliyokuumbieni. Viumbe vyote kwa kuwa wamekuja kwa njia alitaka Mola wao, ni sawa sawa na kusema bala, kwa nini tusishuhudie?
Shahidna ala anfusina, twashuhudia juu ya nafsi zetu. Mwenyezi Mungu akawahoji tena viumbe wake kusema, antakulu yauma alqiyamati, je, mnakubali wenyewe? Msije mkasema siku ya Kiyama mkifika mbele yangu mimi, msije mkasema inna kunna an hadha ghafilin, sisi tulikuwa jambo hili tumeghafilika nalo, hatuna habari kama tumeumbwa, kama yuko Mungu katuamrisha, katukataza, hatuna habari sisi. Msije mkaniambia hoja hiyo, sikubali. Au taqulu innama ashraka abauna min qablu, au msije mkasema kwamba walioshirikisha ni wazee wetu huko zamani huko. Sisi tutajuaje? Wazee wetu wameharibu dini. Wao ndio walikwenda mizimuni, wao ndio walioshirikisha, wakaabudia masanamu, wakaabudia majini. Wa kunna dhurriyatan min ba'dihim, na sisi tulikuwa ni vizazi tu baada ya wao. Kwa hivyo sisi tulikuwa tumeona nini wamefanya wao, tukaiga pale pale. Afatuhlikuna bima fa'ala almubtilun, sasa ndio Mwenyezi Mungu utatuangamiza sisi kwa jambo waliofanya waharibifu hao. Wakadhalika nufassilu alayati walaallahum yarji'un, hivi ndivyo tunavyozipambanua aya za Qur'ani ili viumbe wote wapate kurejea kwenye haki. Kama mtu ana dhana ya kipumbavu, ana dhana ya kipuuzi, arejee, aache bali upuuzi, arejee kwenye haki. Hivi ndivyo tunavyozipambanua wazi wazi aya za Qur'ani. Hii ndiyo maana ya kuteremka imani, asili yake katika mzizi wa nyoyo za watu. Kisha baada yake nazala alquran, tayari mja ana imani ya asili, halafu Qur'ani imeteremka. Faalimu, viumbe wakajua, min alqurani, kutoka kwenye Qur'ani. Kama tunaposomeana hivi huwa tunafahamu mambo, na tunaposoma maneno ya Mtume tunafahamu mambo ambayo yanasababisha imani zetu zikue. Waalimu min sunna, na wakatambua kutoka kwenye sunna. Thumma hadathana, kisha Hudhaifa bin Yamani anasema Mtume baada ya kutuambia maneno hayo akatuhadithia an raf'i al-amana, kuhusiana na jambo la kuondoka amana, kwamba hii imani mtu kapewa ya asili, halafu kaja kaipata kwa njia za uchumi, kasoma kwenye Qur'an, kasoma kwenye hadithi za Mtume, imani ikakuwa barabara. Halafu Mtume la kusikitisha ni kwamba kaja katusimulia habari ya kunyanyuka amana, ikaondoka ikaenda zake. Amana hapa ni imani. Faqala, akasema Mtume, yanamu rajulu naumata, hulala mtu usingizi, fatukbadu lamanatu, ikachukuliwa amana hiyo, min qalbihi, kutoka kwenye moyo wake. Na aliposema faalimu min alqurani, wakatambua watu kwenye Qurani, ay alimu lamanata, wameitambua watu amana, minhu, kupitia kwenye Qurani na mwendo Mtume. Na hapa maana ya tukbadu tunzau minhu, ikaondoshwa hiyo imani. Kwa nini imani iondoshwe halafu mtu akaadhibiwe? Hapa vile vile huenda mtu akatia swali kwa sababu ya fahamu ndogo alionayo. Imekuja maneno ya Mtume ya kwamba yanamu rajulu naumata, mtu anakwenda kulala usingizi bukheri, kapumzika, halafu fatukbadu lamanatu, ile imani yake inaondoshwa, inavuliwa, halafu mtu huyu anakwenda kuadhibiwa. Nini maana yake kuadhibiwa? Yeye kalala usingizi na habari hana. Ni kwamba imani inaondoshwa lisui fi'lin minhu, kutokana na ubaya wa kitendo ambacho yeye kakitenda. Mwenyezi Mungu anaghadhibika naye, hana haja naye, anamnyang'anya kitu chenye thamani aliyempa cha asili. Wewe siye mwenye imani, wewe si mja wa imani, sitaki kabisa imani yako. Mwenyezi Mungu anaifuta, anaivua. Hayo yanalingana moja kwa moja na kauli ya Mtume aliposema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hajazini mwenye kuzini wakati ule anazini akawa yeye ni mwenye kuamini. Abadan, inavuliwa imani kwenye moyo wake kama vile inavyotolewa kanzu katika mwili wake. Wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, wala hajaiba mwizi wakati ule anaiba akabaki yeye kuwa ni mwenye imani. Mu'min hawi mwenye kuamini. Akifa wakati ule amekufa hali ya kuwa kifo kibaya kabisa, hana punje ya imani kwenye moyo wake. Wanaudhu billahi min dhalik. Wala yashrabu lkhamra hina yashrabuha wa huwa mu'minun, na wala hajalewa mlevi wakati ule anapolewa akabaki yeye kuwa ni mu'min, si mu'min kabisa.
Hayo maneno ya Mtume yanachambua waziwazi makusudi tunazungumza hapa. Fatukbadhu lamanatu, yani fatunzau minhu, ikaondolewa imani kwenye moyo wake. Kwa nini? Lisui fi'lin, kwa sababu ya kitendo kibaya, minhu, kinachotokana na huyo mtu, tusabibu anhu dhalika, ndiyo husababisha kwake yeye kuondolewa imani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa na mwenendo ambao kaurithisha kwa umma wake. Anasema kullu mauludin, au katika riwaya nyingine kullu ghulamin yuladu ala alfitra, kila kizaliwacho au kila mtoto azaliwaye huzaliwa juu ya tabia ya kumamini Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa hidaya kabla ya kuja duniani, kamtunukia kitu hichi, kakiotesha kwenye moyo wake, kipo. Iliyobaki fa abawahu, ni wazazi wake wawili mtoto ndio wataosababisha yeye kuwa anakwenda njia nyingine kinyume na imani. Imma yuhawidanihi, imma wazazi wake watamfanya mtoto kuwa ni Myahudi, ikiwa ni wa vitendo au wa Kiyahudi hasa, au yunasiranihi, au watamfanya yeye mtoto kuwa ni Mnasara. Lakini kabla yake kila aliyezaliwa kazaliwa tabia ya kimaumbile ya imani, na kila mtu ni Muislamu, kila mtu ni Muislamu. Mwenyezi Mungu hatambui Uyahudi wala Unasara, si dini ambazo kazipeleka yeye. Dini aliyoipeleka Mwenyezi Mungu katika ardhi ni moja tu, ni Uislamu tu peke yake. Hayo ni mambo ambayo maita watu wenyewe tu basi. Au yumajisanihi, au wazazi wake mtoto atamfanya kuwa ni mmajusi, farisi, awe ni mwenye kuabudia moto, kama tunavyoona Mwakakogwa na kadhalika na kadhalika. Hayo ni mambo ambayo wazazi ndio wanaoyafanya. Mwenyezi Mungu hayatambui mambo yale, anatambua kiumbe chake kwamba yeye yuladu ala alfitra. Maneno haya yanazidi kuonyeshwa waziwazi katika vitendo vya Mtume mwenyewe. Sasa baada ya kusema hivyo, azaliwapo mtoto yoyote wake yeye Mtume au mjukuu wake, humwadhinia katika upande wa sikio la kulia mara tu baada ya kuzaliwa, humsikilizisha maneno ya tauhid, humsikilizisha maneno ya kumpokesha Mwenyezi Mungu, maneno ya adhana. Katika adhana mna tauhidi, katika adhana mna kukataliwa yoyote ambaye hafai kuabudiwa, na halafu kwenye adhana mna kuthibitisha Mwenyezi Mungu peke yake. Katika adhana mna kushuhudiwa ujumbe wa Nabii Muhammad. Katika adhana mna wito wa ibada ya Mwenyezi Mungu. Katika adhana mna kukaririwa tena tauhidi na kukataliwa yoyote mwingine kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kwenye tamko la la ilaha illa Allah inakuja mwanzo wa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, na mwisho wa adhana vile vile la ilaha illa Allah. Maneno haya Mtume kayataka kila Muislamu anapompata mtoto wake, mara tu baada ya kumpata mtoto wake, moyo wa mtoto asiuachie kuja kusikia maneno mengine ya kidunia. Mwanzo kabisa aupelekee kalimatu tauhidi ili kuushitua moyo ule, kwa sababu umekuja na mambo ya kimaumbile, umekuja na imani ya kimaumbile. Imani ile itafisidika ile kama hakupata vitu vya mapema, na imani ile itakuwa ina nguvu kubwa mno kama itashtuliwa sikio lake mtoto mara ya mwanzo kabisa kupenya maneno yale tauhidi yanakwenda kutua kwenye moyo moja kwa moja. Litasila kalimatu tauhidi min aludhuni, ili lipate kupita tamko la kumpwekesha Mwenyezi Mungu kupitia kwenye sikio, ila alqalbi almuwahhid, mpaka kwenye moyo wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu ambao una asili ya imani kwenye mzizi wa nyoyo za binadamu. Walau kashafta an qalbihi, na lau kama utokashifu moyo wa mtoto mchanga mara tu baada ya azaliwe, la wajadtahu maktuban alayhi la ilaha illa Allah, utaukuta wazi wazi moyo una maandiko maalum kimeujiza. Kuna kitu ambacho kimepandikizwa pale, kimeoteshwa mzizi, anacho kitu la ilaha illa Allah, lakini kitu kile kitaweza kufa mara moja kile pale kilipo laini chepesi kabisa, chataka mbolea, chataka kuhuishwa, chataka kulelewa, chataka kila kitu kufanyiwa. Tayib, basi Mtume anasema yanamu rajulu naumata, ulala mtu usingizi, fatukbadu lamanatu min qalbihi, ikaondoshwa imani kwenye moyo wake, fayadhallu atharuha, halafu ikabaki kudumu alama yake hiyo imani bado ingalipo. Maana kitu ambacho si chepesi kwamba kitakufa kabisa kabisa, huwa kingalipo bado na kinabaki mithlu lwakti, Mfano wa alama ndogo inabakia, kijidoa kidogo kipo. Mtu anapofanya uovu ni kwamba imani inakufa, anapofanya mema imani inakuwa inaongezeka. Imani zinakufa kwa mabaya, zinakufa zinakufa mpaka mtu anakwenda usingizini, akiamka hana kitu. Hakuna kumtaja Mungu kwa sala alfajiri, hakuna chochote, ni dunia tu na maasi tu, ni uovu tu kati huo tena. Fa yadhallu atharuha, basi baada ya kuondoshwa imani hudumu ile alama yake, mithla alwakti, mfano wa alama ndogo sana kwenye moyo, nyembamba sana, nyepesi sana, laini inabakia. Thumma yanamu, kisha kwa mara nyingine analala tena, annaumata, usingizi mwingine. Safari hii fatukbadu lamanatu min qalbihi, inaondoshwa imani kwenye moyo wake. Fayadhallu atharuha, safari hii tena inaendelea kubaki kudumu alama yake, mithlu athari lmajli, mfano wa alama ya vumbivumbi baada ya mtu kufanya kazi fulani kwenye ardhi, kupatapata kidogo vumbivumbi kwenye mkono wake. Akiwa ni mkulima anabakia na vumbivumbi, akiwa yeye ni mfanyakazi wa gereji na vumbivumbi, akiwa mwalimu wa skuli kakamata chaki kaandika juu ya blackboard, basi anakuwa na vumbivumbi mkononi, anakuwa na alama alama kwamba kafanya kitu. Basi imani hubakia kama vumbi lile. Kajamrin, inakuwa ni sawa sawa na kaa, mkaa ule ambao umeshawaka halafu ukazimika, unakuwa ni laini sana, ukiukanyaga pale huvurugika wote. Kajamrin, hapa imani yake inakuwa ni kama mfano wa kaa ambalo kaa hili daharajtahu ala rijlika, ulolikanyaga ukalifirigisa juu ya mguu wako, fanafita, na likavurugika lote. Fatarahu muntabira, ukaliona ilo kaa limeondoka lote. Basi fatarahu muntabira, hapa ni imani, utaiona imenyanyuka kabisa, hiyo haipo kabisa. Ndio ukamwona mja hapo tena hasikii lolote, huwezi kumsomea Qur'ani ikaingia moyoni wala kauli ya Mtume pale tena anaingia mambo ya ushetani tu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, na mashetani sasa hapo kazi yao ni kupeleka kwa vipenzi vyao wahai wao wa Mwenyezi Mungu wafanye kazi. Shetani anapeleka wahai wao sasa kwa watu wake, anavyoamrisha ndivyo inavyokuwa. Ua anaua mtu, fanya hivi anafanya hivi mtu, tukana baba yako atukana babake mtu, muue anamuua. Hapo kilichobaki tena ni shetani anaweka mambo yake kwenye moyo wa mtu, hapana kitu peupe. Ndiyo mshairi akasema, lamma alimtu bi anna qalbi farighun mimman siwaka, nilipotambua mimi kwamba moyo wangu umekuwa na tabia ya kukaa peke yake mtupu, ukaendeshwa na mwingine asiyokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Nilipotambua hayo, malaatuhu bihudaka, nikajaza kwenye moyo wangu uongofu wako mapema, ili niwe na kitu cha kunisaidia. Wa malaatu kulli minka, na nikajaza kila jambo langu kutokana na amri zako Mwenyezi Mungu. Hatta lam adaa minni makanan khaliyan lisiwaka, mpaka kwenye moyo wangu sikubakisha nafasi yoyote katika eneo la moyo, nafasi ambayo khalian ni tupu, iko wazi, inaweza kuendeshwa na mwingine lisiwaka, asiyekuwa wewe. Sikubakisha mie kwenye moyo wangu hata nafasi moja. Basi fatarahu muntabira, utaiona imani hiyo inaondoka. Walaisa fihi shay'un, hakuna ndani yake chochote kile kilichobaki. Bwana Mtume alipokuwa anazungumza mfano huu wa kaa lenye kuvurugika likawa halibaki kitu, akawa anaona hakutosheka kuwafahamisha watu, labda hakufahamu mfano huu, basi akafanya kwa vitendo. Thumma akhadha hasatan, kisha Mtume akachukua kijiwe, fadaharajaha, akakikanyaga kukitimba, ala rijlihi, juu ya mguu wake. Fayusbi, anasema hivi ndivyo mfano wake. Kachukua jiwe jepesi jepesi kama chokaa vile, kama jasi, akalikanyaga likavurugika lote, akamnaona hivi hivi ndivyo mfano wake. Wa in kana nasraniyan, na wakati mnapeana naye ahadi akiwa yeye ni mnasara au yahudiyan au ni myahudi, la yaruddannahu alayya sa'ihi, bila shaka juhudi zake na uongo wake utarejea kwangu siku moja nitauona, lakini kwa wakati ule mimi sijali nani yeye ninapeana naye ahadi. Wa amma alyawma, lakini hivi sasa, fama kuntu ubayi'u minkum, imefikia wakati sasa inabidi nijali, siwezi kufungana na yoyote ahadi miongoni mwenu, illa fulanan wa fulanan, isipokuwa fulani na fulani. Nachagua, napeleleza, napekua.
Hapa Mtume anabashiri kwamba itafika wakati mpaka watu itabidi uchague nani na nani nampa habari hii, nani na nani namzungumzia siri hii. Watu wote wameharibika katika nafsi zao. Alhadithu muttafaqun alaihi, hadithi hii imewafikiwa na Bukhari na Muslim katika kuitaja kwake. Na sasa tunaingia kutaja baadhi ya maneno ambayo tuliyapata kwenye hadithi hii. Qauluhu jazr, aliposema Mtume zile nyoyo au imani ilikuwa imeteremka kwenye mzizi wa moyo wa binadamu au nyoyo za watu. Qauluhu jazri, neno lake jazri bifathi ljim, jazri linasomwa kwa jim yenye fatha, wa iskani iskali, na dhali yenye sukun, almujama iliyowekewa nukta juu yake, yani jazr. Wa huwa aslu shaii, na jazri ni asili ya kitu, mzizi wa kitu. Imani imeteremka fi jazri, katika mzizi kulubi rijali, wa nyoyo za watu. Jazri ni asili ya kitu pale kilipootea hasa. Walwaktu, na tamko waktu tunalitumia, yani fayadhallu atharuha mithla alwakti, inabaki ile alama ya imani mfano wa alama ndogo. Alwaktu, neno waktu bitai inatamkwa kwa te almusannati yenye nukta mbili, min fawqi, juu yake. Hii maana yake al-atharu yasiru, alama iliyokuwa ndogo nyembamba, alama nyepesi kabisa kama vumbi vumbi. Walmajlu, na neno majlu pale aliposema fayadhallu atharuha mithla athari lmajli, neno almajlu bifathi lmim inatamkwa kwa mim yenye fatha, wa iskani ljim, na jim yenye sukun, wa huwa tanafusun fil yadi, nayo ni vumbi vumbi au alama alama za scratch zinazopatikana kwenye mkono baada ya mtu kufanya kazi, wa nahwiha, na mfano wa mambo kama hayo, min athari amalin wa ghairihi, katika alama ya kazi. Mtu kafanya kazi kapata alama mkononi, malengelenge hivi hivi, yote naingia hapo, imani hubakia mpaka vile. Qauluhu muntabira, na aliposema fatarahu muntabira, basi muntabira yani murtafia, utaiona imani hiyo inaondoka na kwenda zake. Na qauluhu sa'ihi alwali alaihi, pale Mtume aliposema akiwa mnasara au Myahudi, la yaruddannahu alayya sa'ihi, sa'ihi bimaana ya alwali alaihi, yule ambaye ni kipenzi kwake au walii wake, atanijulisha waziwazi kwamba huyu ni nani, mnasara au ni Myahudi. Lakini kwa wakati ule Mtume alikuwa hajali ni nani anafungana naye ahadi. Hii hadithi imetupatia faida kama zifuatavyo. Kwanza, tunachokivuna katika hadithi hii, maneno haya matukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna al-amanata, jambo la amana, ambapo ndani ya hadithi hii inakuja kwenye maana ya imani hiyo amana, wa hiya almuhafadhatu ala takalifi shar'iyya, au kwa maana nyingine hii amana ni kuhifadhi juu ya ulazima wa sheria, wasidqi fil muamala, na ukweli katika kuishi na watu, wa adai lhuquqi ila ashabiha, na vile vile amana hapa ina maana ya kutekeleza, kurejesha haki za watu kwa wenyewe. Kwa hakika tunapata kitu hiki kwamba satartafiu, itanyanyuka hii amana hii, itaondoka baina nnasi, kati ya watu, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Lisui afalihim, kwa sababu ya uovu wa vitendo vyao. Itaondoka imani, itaondoka amana, mpaka itakuwa hakuna kuaminiana hata kwa mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja. Ndugu mtu atataka amuue kabisa ndugu yake, pengine kwa ajili ya mirathi, kwa ajili ya mali, au kwa ajili ya mkewe hasa. Yatakwenda kwenda duniani mambo mpaka ifike steji hiyo, itakwenda kwenda mpaka mtu na baba yake, mtoto mtu amekuwa yeye ni katika intelligence fulani, anafanya kazi kwenye system fulani, basi atakwenda kumfitini baba yake, akauawe, akafungwe maisha kwa ajili ya maisha yake yeye, akamzulie uongo, aseme maneno ya uongo yasiyokuwepo. Hiyo amana manake inaondoshwa namna kama hiyo, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, lisui afalihim, kwa sababu ya uovu wa vitendo vyao watu. Wa kullu ma zala minha shay'un, na kila kinapoondoka kitu kidogo katika hiyo amana au imani, zala nuruhu, Hufutika ikaondoka nuru yake binadamu. Wa khalafathu dhulmatun, na hapo huchukua nafasi dhulma ikakaa. Kila inapoondoka imani, basi huchukua nafasi ya kiza kikakaa kwenye nafasi ambayo imani imeondoka. Nuru hutoweka kwenye moyo, kiza kikakaa. Nuru hutoweka, kiza kikakaa. Inakwenda kwenda mpaka inafika wakati bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, bali Mwenyezi Mungu amepiga stamp, muhuri juu ya nyoyo zao baadhi ya watu kwa sababu ya maovu ambayo wamekuwa wakiyachuma. Huyo tena naambiwa sasa basi hakiingii kitu kingine chochote kile kwa uovu, kama ulivyopigwa muhuri moyo wa mtu aitwaye Thalaba ibn Hatib kwa sababu ya uovu aliofanya. Yategemea uovu wenyewe ni upi. Pengine kuna kauli anajibiwa Mtume ya utovu wa adabu, ina uzito kiasi cha mtu kukataliwa imani yake yote, na hata akitaka kuleta toba haikubaliwi toba yake tena. Thalaba huyu akiitwa Hamamatul Masjid, njiwa wa msikitini, kwa sababu hajapatapo muadhin kusema Allahu akbar Allahu akbar illa Thalaba ikishakuwa ndani ya msikiti. Si kama ndo ataacha kazi kwa anapotoka aje kuswali, la, adhana inaadhiniwa yumo ndani ya msikiti, lakini kwenye moyo kuna kitu kimeshakuwa kinaingia ingia. Haijapata kumfutu takbira ya kuhirimia Mtume Mwenyezi Mungu wakati Mtume ni Imamul A'zam. Basi akisema Mtume Allahu Akbar, anafunga swala, Thalaba yuko nyuma yake pale miongoni mwa safu ya mbele, naye pia anafunga swala. Tazama hatari ya uovu wenyewe unapokuwa kima chake. Sasa tunakwenda kwenye kima cha uovu, pengine ni neno atalotamka mtu, lakini anamtamkia nani na anakisuta kitu gani, kipi anachokipinga? Siku moja Thalaba anamwambia Mtume wa Mungu, mimi ni mwenye watoto wengi, hali yangu mbaya, nini hivi na hivi na hivi, udu Allah an yughniyani, ya Rasulullah, muombe Mwenyezi Mungu anitajirishe, ni hali yangu hivi na hivi na hivi. Mtume anaangalia min warai lhujur, mbali nyuma ya pazia, kwa sababu ya wahi, lakini sio kwa sababu anajua ghaibu, la, Mwenyezi Mungu alimjulisha huyu Thalaba alivyo, akawa Mtume anamtambua kwamba yeye kama atapata mali kama anavyotaka ataharibikiwa na dini yake. Maana mali ni mtihani wa pekee. Wangapi wangapi hawajakamata madonge tu bado ya fedha, wakiyakamata basi na waone tena msikitini. Kila mmoja hufitinika na mtihani wake. Wangapi wangapi hawajapata huo ukubwa tu bado, akiupata angalau umudiri tu, usheha tu peke yake, asipate ufalme wala ni usheha tu peke yake, basi utaona wewe yakupa na yakujaa. Wangapi wangapi hawajapata kuona mwanamke tu aliye mzuri zaidi. Kwa mwanamke hutosha kabisa, dini yake ikawa basi basi tena kabisa. Na wangapi wangapi hawajaruzukiwa kupata watoto tu, wakipata watoto basi dini imekwisha. Basi Mtume akamjibu kwa hikma kubwa, akamwambia qalilun tuaddi shukrahu khairun min kathirin yughnika ya Thalaba, kitu kidogo utakachoweza kulipa shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa umekaa msikitini wewe unaswali na hivi na hivi na hivi, unapata kitu kidogo chenye kusimamisha uti wako wa mgongo, ukapata pumzi za uhai. Hiki ni bora sana Thalaba kwako, na hapa pahala panapitwa muda mdogo tu, miaka 40, 60, 50 na kama hivi, ni pahala panapitwa mara moja tu hivi. Hicho ni bora kuliko kingi ambacho kitakufanya wewe uwe na fadhila. Yutughika min kathirin yutughika, kuliko kingi cha kukufanya ukawa jeuri Thalaba. Lakini Thalaba anateta na Mtume, anamwambia hapana ya Rasulullah, mimi ninaapa wallahi alazim, la in atani min fadlihi, akinipa Mungu mie, Mungu akinipa katika fadhila zake mie, ataona yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, la asaddaqanna, mimi ndo nitakuwa mwenye kutoa sadaka hasa, wala akuna min as-salihin, wala akunanna min as-salihin, na nitakuwa ni miongoni mwa watu wema. Alipoliwa yamini Mtume, Mtume ukishamliamini basi huwezi tena kumfanya akawa mkaidi. Ukishamtajia Mwenyezi Mungu ni shahidi wako, basi Mtume inakuwa tena ni marufuku kufanya utesi na wewe. Alafu unasema sana kwa Mwenyezi Mungu shahidi, unakula yamini, akamwambia naam. Basi Mtume akamwambia Mola wake, Allahumma aghni Thalaba bima shi'ta wa kaifa shi'ta, mtajirishe, mpe mali huyu Thalaba kwa namna upendayo na kwa namna upendayo, bima shi'ta, kwa upendavyo, wa kaifa shi'ta, na namna upendavyo. Thalaba Akawa na vijipesa viwili vitatu, akanunua kijibuzi kidogo. Mbuzi yule akamtafutia na mwenziwe, ikawa ya dume mara kadhaa, mbuzi akawa anazaliana mara 10, 12. Akaona sasa niongeze kidogo, mbuzi hawatoshi, kenda kwenye kondoo, na kondoo hawatoshi, kenda kwenye ng'ombe, ng'ombe hawatoshi, ngamia. Tahamaki sasa ana zizi limetawanyika Madina pale, na kwa pale mjini ndani ya Madina hawawezi kuchukua nafasi tena, watakera watu majumbani. Ilibidi sasa Thalaba aondoke, ende akachunge wanyama huko majangwani. Sasa zizi kubwa. Hatimaye sasa imebidi baadhi ya vipindi vya swala ilibidi msikitini visiweze kufanyika tena. Jamaa ameshughulika na mambo ya kuchunga wanyama, labda jioni jioni, magharibi, isha anapatikana patikana, lakini habari ya mchana hivi la asiri, dhuhuri, asubuhi, basi na kwenda mbio tuna wanyama na tamaa nyingi. Hatimaye hata hivyo vipindi vya magharibi na isha vile vile ikawa vipatikani, ikawa anapatikana wiki mara moja, siku ya Ijumaa peke yake ndio siku anakoga vizuri siku ile, hata mpaka yote msikitini siku anamtizama. Hatimaye hata Ijumaa vile vile Thalaba ilibidi hakuna Ijumaa kwake, yuko kwenye wanyama wake huko majangwani. Alipokosekana Ijumaa ya mwanzo, Mtume baada ya kutoa salamu anatupa jicho nyuma kwa maamuma wake, anapeleleza, alikuwa kawaida yake hivi, fulani yupo, fulani hayupo, fulani yupo. Aliuliza, aina hamamatul masjid, yuko wapi jamaa njiwa wetu wa msikitini? Na watu wakimtambua mashuhuri. Kuna watu wanafanya utani na Mtume kama kina Dhulyadaini, wakamwambia he, njiwa tarat, kesha ruka, hayupo, yuko hapa, hayupo tena, kisharuka njiwa, sharuka. Basi sasa ende mjumbe, maana imeshuka aya ya Qur'ani, sasa inabidi wenye mali wote sasa watoe zaka. Imeteremka aya ya Qur'ani, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Chukua Muhammad katika mali za matajiri sasa hivi sadaka ya zaka, kwa sababu tutahiruhum biha, upate kuwatakasa na mali zao hizo. Wana madhambi mengi, pengine kuna baadhi ya machumi mengine yamekwenda ndivyo sivyo. Kakopa hata mtu kasema uongo kidogo, kakopa mtu katoa rushwa kidogo, namna kama hivi. Tutahiruhum biha, uwatakase, watuzakihim, na kuwasafisha, wasalli alaihim, tena waombee dua, inna salataka sakanun lahum, dua zako Mtume ni utulivu kwao watu hawa. Basi Mtume kamtoa mjumbe, kaambia nenda kwa matajiri wote na upite kwa njiwa wetu, popote ukimkuta Thalaba mwambie kwamba amri imekuja ya Mwenyezi Mungu, watakiwa watoe zaka. Zaka ina sehemu fulani, kuna zaka ya ngamia, kuna ngamia akifika idadi kadhaa kadhaa, atoke ngamia mwenye umri kadhaa. Ng'ombe akifika idadi kadhaa kadhaa, watolewe ng'ombe kadhaa. Mbuzi akifika idadi kadhaa kadhaa, watoke mbuzi kadhaa. Mpelekee ujumbe Thalaba. Wajumbe wale wanafika kwa Thalaba, Thalaba anajibu ya kwamba nani kasema habari ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenyewe na Qur'ani ndio imehukumu hivyo, na aya iko hivi: khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Thalaba anasema wazungukieni kwanza matajiri wenzangu wote, halafu mpite kwangu mimi nione kwanza atajibu nini watu kwanza, nendeni kwanza, hii mimi bado hajanijia kabila, nisikubali hii aya ya Qur'ani. Wanakwenda wale wajumbe kwa wakusanyaji wengine na wakapokewa vizuri. Kuna watu waliona kwamba ile idadi yao ya zaka ni kidogo, wakawa wanasikia na zaidi, na kumbe watu kwenye ile akili yao walikuwa wanauliza, hii mali haina haki yoyote hii, basi ndio hivi hivi tu. Wakiwatazama wenzao wengine hawawezi, hawakipati kitu, wao wana mali nyingi. Ilikuwa ikapitia hivi, ilipokuja amri hiyo kuna ehe, sasa barabara. Thalaba akajua kwamba fulani katoa na katoa zaidi, fulani katoa na katoa zaidi. Sasa bwana, tumeahidi kwamba tukurejee wewe, tumekurejea kwa zaka, tumesema na Mtume. Thalaba alitoa maneno ambayo Mwenyezi Mungu hakuwasamehe na mpaka kiyama. Kauli imemtoka kauli, akasema laisa fil islami zaka. Ndonge nini bwana, katika Uislamu hamna zaka bwana. Kuna kitu jizya, kodi ya kichwa ambayo wanatoa makafiri. Mimi si Nasara, mimi si Myahudi, mimi ni Muislamu, kwa hivyo sina haki ya kutoa jizya, hakuna zaka, kwa hivyo ndonge nini? Kauli hii kwa hakika Mwenyezi Mungu ilibidi tena sasa airejee, aeleze kwamba wa minhum, kuna miongoni mwao man ahada Allah, wanaomwahidi Mwenyezi Mungu kwa yamini, wallahi wallahi la in atana min fadlihi, akitupa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake za riziki, lanasaddaqanna.